Bwana, nchini Indonesia imeweka utaratibu maalum wa kuwaamsha watu kwa ajili ya kula daku kipindi hiki cha mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Anasema bwana, jeshi la anga la Indonesia ambalo maarufu sana kwa jina la TNI au kipenda AU limekuwa likifanya tamaduni za kutumia ndege za kijeshi kuwaamsha watu kwa ajili ya kula daku wakati huu wa mfungo wa Ramadhani. Lakini hiyo ikiwa ni sehemu ya utaratibu wa mazoezi ya kijeshi, isipokuwa huwa yanapangwa kila mwaka mazoezi yale ya wazi, lakini huwa katika kipindi cha mfungo wa Ramadhani. Lengo lake kubwa pia ni kuhakikisha kwamba ni watu wanaamka kwa ajili ya kula daku. Ndege zinatembea hewani. Lakini lengo la mazoezi hayo ya kijeshi ambayo pia yanawasaidia marubani wapya ambao wameajiriwa kwa ajili ya kurusha ndege zile za kivita, la kuwapa mazoezi hawa marubani wapya, lakini pia kuwasaidia wafungaji wasichelewe kuamka kula daku. Lakini maeneo ambayo yamehusika zaidi na huo utamaduni wa kuamsha watu kutumia ndege za kijeshi nchini Indonesia ni ile miji ya Surabaya, Solo na Sragen, Klaten, Yogyakarta, ambapo ndege za kivita aina F-16 Fighting Falcons na T-50I, lakini bila kusahau ile Golden Eagles, madege yale makubwa na yanaruka saizi ile ya karibu kabisa na makazi ya watu. Likiunguruma unasema muda ushafika wa kula daku. Aisee, Indonesia na jeshi lao oye. Hatari sana. Sasa nenda kafunge, nenda kwenye shughuli zako za kikazi kule kibiashara, hujapewa hiyo taarifa. Mwenzangu na mimi umetoka Kariakoo hapa na mambo yako ya kwenda kufuata mizigo kule Indonesia. Kipindi hiki cha masikukuu haya kuna Kwaresma, kuna kufunga Ramadhani, unasema sana nikachukue mzigo nilete Bongo. Sasa mwenyeji wako ndo amekupokea. Wewe unafunga uwe ufunge, lakini mwenyeji kashakupokea. Sasa usiku nasikia kitu kinanguruma juu ya bati. Pap, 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 pap.